Sasa tuelekee kusini mwa Tanzania, mkoani Lindi. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amekagua ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Ruangwa mkoani humo na kueleza kutoridhishwa na baadhi ya majengo. Akizungumza mara baada ya kukagua majengo hayo, Waziri Mkuu amemwagiza mhandisi wa halmashauri ya wilaya ya Ruangwa Tengamaso Wilson kubomoa kuta zenye hitilafu na kuzirekebisha kasoro zilizopo.
Kama zile nguzo zinafanana.
Ile ni double pana expansion, pana expansion.
Ni double. Ndio ramani inasema hivyo.
Ndio.
Hiyo gap, hiyo space ya nguzo mpaka nguzo, space zinafanana. Hapa tukua makini kusimamia. Kutoka foundation mpaka pale ilipoishia, na kutoka hapo mpaka pale ilipoishia. Wanafanana urefu. Kwa nini inashuka na hii inapanda? Hamna dressing ya kazi, na wewe ndio engineer. Na mtu alikuwa anakwenda wewe unamuona mpaka anamaliza, wewe utakuwa upite uone kama measurement zinaenda vizuri. Sawa.
Naam.
Wewe ni fundi.
Eh.
Njoo hapa. Niambie ukuta huu kwa nini umepinda? Unaona hapa chini? Umeona ile? Umeona ule? Njoo, umeona frame yako? Umeona hiyo frame? Nataka kuniambia unene wa hapa sana kule juu. Mbona umelipua?
Labda frame naona itakuwa wameweka vibaya.
Frame. Frame si imefiti huko.
Hiyo katika kupiga naona. Lakini sehemu juu itakuwa chini.
Kosa liko wapi?
Tuna tatizo.
Ukileta frame huku na huku itaacha nundu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuna tatizo la wapigaji wa elimu.
Pigaji wa elimu, umesikia? Sasa nataka kuona hiyo. Gonga, nataka palingane. Nataka unene huu uende juu au unene ule uje mpaka chini. Fanya maamuzi yako.
Sawa.
Engineer simamia.
Sawa.
Gonga hii. Jengo hili na lile.
Sawa, nashukuru.
Nataka kuona hii kitu.
Sawa.
Unene mdogo juu kumenenepa. Maana yake ukuwa makini kusimamia wapiga elimu. Gonga hiyo hapo. Au ongeza lea kama inawezekana.
Sawa,
Ipi kitaalamu inakusaidia wewe?
hii naona itakuwa
Ipi ya kuongeza unene? Kuongeza hapo unene maana yake kote unaongeza unene.
Tutapunguza mkuu sehemu ambako ndio kuna shida.
Mtaamua wenyewe mafundi. Mimi sio fundi, lakini hii hata sio fundi. Mimi sio fundi, lakini naona kuna shida. Hatuwezi kuwa na jengo la serikali liko hivi.
sawa.
Wake mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo Andrea Chizue amesema serikali imetoa shilingi bilioni 1.5 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali hiyo, huku halmashauri yenyewe ikitoa zaidi ya shilingi milioni 80.